Baada ya lililokuwa shamba la mkonge la Kilapula Azimio Geiglitis kufutwa, viwanja 21,375 na mashamba 999 yamepimwa na kugaiwa kwa wananchi. Serikali imehakikisha kila kiwanja shamba litamilikiwa kisheria na kupatiwa hati miliki. Huyu hapa ni naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo na mbunge wa jimbo la Muheza, Hamis Mwinjuma, amewasihi wananchi wa kata ya Mlingano kulipia gharama za kurasimisha maeneo yao yaliyopimwa kutoka kwenye lililokuwa shamba la mkonge la Azimio Kilapula ili wapatiwe hati halali za umiliki.
Za kuwa na hati, na miongoni mwa faida za kuwa na hati, pamoja na kwamba unaweza kuikopea, unaongeza thamani yake. Mimi kwa hapa Mlingano, faida kubwa zaidi ya yote, ndugu yangu msajili, ni ya kuweza kutatulia migogoro. Miongoni mwa mambo mazito kabisa katika kata hii ni swala la migogoro ya ardhi, na tumekuwa tukihangaika nayo, imekuwa ikituhangaisha, kututia lawama, kutulaza macho wazi na kadhalika. Kwa hivyo tukifika mahali tukawa serikali imekubaliana na wananchi kwa mpangilio wowote ule wa kufika mahali ardhi ikapimwa, watu wakailipia kuipima, wakailipia kumilikishwa, na ikafika mahali sasa tunakabidhi mpaka hati, ujue tumefika mahali pazuri. Nafahamu ya kwamba bado pengine kutakuwa ardhi haijawahi kuwa kibondei tunasema smooth ride. Kila wakati kuna hili linajitokeza, kuna hili. Kwa hivyo nafahamu kwamba bado pengine kutakuwa na mawili matatu ya kujadiliana nayo kuhusiana na hili. Nimependa ubunifu wenu wa kwamba mmeweka dawati pale, yoyote ambaye anawalakini kwa namna moja ama nyingine aende kwenye dawati lile. Na niwaombe ndugu zangu wa ardhi, kama jambo hili litakuwa halijakwisha, wenye walakini wakawa ni wengi kuliko muda tulionao kwa siku ya leo, dawati hili hata lichukue siku mbili tatu nyingine, ili wananchi hawa waweze kuleta kama ni malalamiko, kutokuelewa na kadhalika kwao kokote kule, ili jambo hili liweze kupatiwa ufumbuzi. Miongoni mwa mambo mengine ambayo yanaweza kutokea kwa mwananchi kumiliki ardhi kwa kutumia hati ni kwamba unaweza kuikopea, ukafanyia shughuli zako nyingine na kadhalika. Kwa hivyo kama ambavyo imesemwa, hati hizi zitunzwe na zitatuepusha sana na migogoro inayoweza kutokea huko mbele, lakini zinaweza kuwa na faida kubwa za kiuchumi huko tunakoelekea. Kwa hivyo naamini kwa sehemu kubwa tutakuwa tunaelekea kwenye kutatua moja kwa moja migogoro ya ardhi tulionayo katika kata ya Mlingano, lakini katika jimbo la Muheza moja kwa moja. Naambiwa kwamba kati ya halmashauri 11 zilizoko kwenye mkoa huu ni ngapi zina zoezi hili?
Zilizoingia kwenye mradi wa World Bank ni halmashauri tatu tu.
Zilizoingia kwenye mradi wa World Bank ni halmashauri 3 na ya kwetu iko. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine tunafanya mambo mengi ili kuhakikisha ya kwamba migogoro ya ardhi inatokomea kabisa, inapotea kabisa, lakini pia wananchi wetu wanaweza kumiliki ardhi ili waweze kutumia hati hizo kwa shughuli zao nyingine. Kwa hivyo niwaombe, hizi ni nasaha zangu kwenu ndugu zangu wananchi wa Mlingano, ya kwamba tuamke sasa tuzilipie. Najua sio hela ndogo sana, lakini kwa umiliki wa ardhi hela hii ni ndogo sana kwa thamani ya ardhi hasa kwa dunia ya leo. Kwa hivyo muda umepita, mkurugenzi kama ambavyo amesema ameongeza muda kidogo, na ni ombi langu ili aongeze muda uwe reasonable, watu wapewe nafasi ya kujikusanya na waweze kulipia ardhi hizi ili kila mmoja amiliki ardhi kama ambavyo halmashauri ya wilaya ya Muheza na sisi viongozi wake tungetarajiwa iwe. Kuna mambo mengi ambayo ni faida kwetu, lakini kubwa zaidi kwangu ni hili la utatuzi wa migogoro. Jambo la migogoro ya ardhi linanilaza macho wazi, na Niwapongeze sana kwa kufikia mahali mkaelewana na wananchi, kufikia mahali kwamba wananchi sasa wanaweza kulipia na kila mmoja akamiliki ardhi. Sasa tutafanya kila juhudi kuhakikisha hatui na migogoro huko mbele ya safari, lakini kubwa zaidi ni waombe muendelee kuelimisha wananchi, muendelee kuwapa nafasi ya kujikusanya. Hali zetu za kiuchumi, sisi sio matajiri, kwa hivyo pengine tutatumia muda, utuvumilie Mheshimiwa Mkurugenzi, na uhakikishe kwamba wananchi hawa wanapewa nafasi na nafasi tena ili waweze kumiliki ardhi hizi kama ambavyo sisi tumekusudia. Pamoja na swala la serikali kukusanya mapato, pamoja na swala la kuondoa migogoro, lakini ni vema kila mwananchi akawa na uwezo wa kumiliki ardhi kwa ajili yake na vizazi vyake huko mbeleni, na hivyo tuna jukumu la kuhakikisha tunawapa nafasi na tunawapa nafasi tena. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema, zoezi hili ni la kitaalamu zaidi kuliko lilivyo la kisiasa, na utaalamu mwingi umeshasemwa hasa na mkurugenzi, kaimu mwenyekiti wa halmashauri, lakini hasa hasa na msajili. Kwa hivyo naamini yote ambayo yamesemwa yatakuwa yamewaingia vichwani, na mimi basi niseme kwamba sasa nangoja miongozo yenu katika kutekeleza zoezi hili la kugawa hati hizi. Kuna hati 266. Kwa muda ulivyo, naomba mimi nifanye kama symbolic, nigawe kadhaa ili mniruhusu niendelee na majukumu mengine. Asanteni sana.